Tupo katika siku za nguvu zake. Zaburi 101, zamani Zaburi 110 mstari wa kwanza. Zaburi 110 mstari wa kwanza asema, neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wako wa kuume, hata niwafanyapo adui zako kwa chini ya miguu yako. Adui zako wanatakiwa wawe wapi? Asema Bwana atanyosha kutoka Sayuni fimbo ya nguvu, uwe na uwezo kati ya adui zako. Watu wako watajitoa kwa hiari siku za uweza wako. Tupo katika siku za uweza wa Mungu. Tupo katika siku za uweza wa Mungu, siku ambazo adui anatakiwa awe chini ya miguu yako. Adui hatakiwi kuwa juu ya kichwa chako, anatakiwa kuwa chini ya miguu yako. Mungu anachotaka kusema ni kwamba adui anatakiwa awe chini ya miguu yako. Na mara nyingi huwa hatuhangaishwi na vitu vilivyomo chini. Kitu kilichopo chini hakiwezi kikakuhangaisha. Chini ya miguu, huko ndiko adui anakotakiwa kuwepo. Mungu anasema anataka kuwafanya adui zako wawe chini ya miguu yako. Anataka kumfanya kila anayejiita adui wa maisha yako aishie chini ya miguu yako. Kuanzia leo, adui aliyekuhangaisha ataishia chini ya miguu yako. Nasema ataishia chini ya miguu yako. Chochote kilichokuhangaisha kitaishia chini ya miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Anatakiwa awe chini. Anasema Bwana ataituma fimbo ya enzi. Anasema utawale katikati ya adui zako. Anasema neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume mpaka niwafanyapo adui zako kwa mahali pa kuwekea miguu yako. So mahali pekee shetani au adui yako anapotakiwa kuwepo ni chini ya miguu yako. Anytime mtu anapojifanya kuwa ni adui yangu, amejiandaa kukaa chini ya miguu yako. So tupo katika siku za mwisho, siku ambazo tunahitaji nguvu. Tunahitaji nguvu. Na unaweza kuuliza hii nguvu ni kwa ajili gani? Hii nguvu ya nini? Namba moja, nguvu ya kuponya. Nguvu kwa ajili ya uponyaji. Nguvu kwa ajili ya uponyaji. Luka sura ya 9. Luka sura ya 9 na ule mstari wa kwanza. Luka 9 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Asema akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawaita, Luka sura 9 mstari wa kwanza, akawaita wale thenashara na akawapa uwezo. Akawapa uwezo. Now, uwezo pale ametumia neno la nguvu. Akawapa nguvu na mamlaka juu, sio chini. Mamlaka juu, mamlaka juu, mamlaka juu. Asema akawapa uwezo na mamlaka over all devils. Aliwapa mamlaka juu ya pepo, juu ya mapepo yote, sio moja, mapepo ya aina zote. Yao ni mapepo ya baharini, majini, mahaba, mapepo ya aina zote. Waite majina yoyote ya Kiarabu. Maandiko yanatuambia ametupatia nguvu na mamlaka juu ya mapepo na nguvu zote. Asema ili tuweze na pia tuweze kuponya magonjwa. Tunayo nguvu juu yao. Tupo katika siku za nguvu zake. Zaburi 101. Zamani Zaburi 110 mstari wa kwanza. Zaburi 110 mstari wa kwanza. Asema neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wako wa kuume, hata niwafanyapo adui zako Kwa chini ya miguu yako. Adui zako wanatakiwa wawe wapi? Asema Bwana atanyosha kutoka Sayuni fimbo ya nguvu. Uwe na uwezo